Pamoja na maombi yetu, tumeona kazi yake anayoifanya ni nzuri, na hasa kwa upande wa amani, utulivu, mshikamano na umoja katika nchi yetu, ambacho tunakipenda katika nchi yetu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba rais wetu kwa kazi aliyoifanya kwa muda huu tunampongeza sana kuleta amani, kwa sababu tunatambua bila amani hakuna utulivu katika nchi, hakuna maendeleo katika nchi. Lakini pia kwa uongozi wake mahiri na kwa kazi yake nzuri na uongozi ambao tunautambua kama viongozi wa dini, tumeona maendeleo kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umeeleza hapa kwa mkoa wetu wa Mbeya na kwa Tanzania kwa ujumla wake. Tumeona Mheshimiwa amejitahidi, amedhamiria kuleta maendeleo kwa taifa letu, kitu ambacho tunasema sisi kama viongozi wa dini tunasema Mungu yuko pamoja na yeye. Na ameanza kipindi hiki, tunaamini katika vipindi atakapokuwepo tunaendelea kumwombea na tunaamini kabisa kazi anayoifanya ni njema.
Yako mengi lakini nieleze machache. La kwanza ni haki na maslahi bora ambayo mama ameendelea kuyaboresha na kuyaimarisha kwa kasi kubwa, ikiwa ni pamoja na upandishaji wa madaraja kwa watumishi ambayo yanaambatana na kuongezeka kwa mshahara. Lakini pia kuna nyongeza ya mshahara ambayo ametoa kwa kima cha chini kwa watumishi wa umma asilimia 23.3. Lakini kwa maagizo yake pia kima cha chini kitatangazwa kwa muda mwafaka kwa sekta binafsi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu ameboresha maslahi yetu ya kiuchumi kwa kupandisha vyeo na madaraja.